Odi. Odi odi.
Wewe nisikilize. Wewe umesema unaenda kugawa utamu, unaenda kugawa kitu kwa Kidawa na kugawa udawa. Sasa kagawa dawa zako huko, una shida nini? Eh?
Bwana Shehe vipi?
Wewe nisikilize. Nisikilize kwanza. Yaani nisikilize kwa makini. Hapa uliyekuja kumuulizia hayupo. Huyo Kidawa hayupo. Tena hayupo kabisa. Kama ni umalaya wenu mnaenda kuendelea nao, kamuulizia huko, sio hapa.
Kwani vipi?
Kwani vipi unataka nini sasa?
Naona umeamka na vibe alafu sikuelewi. Kwani vipi? Kulikoni?
Nikumbushe kidogo.
Mitindo hapa, kwani vipi? Bwana Shehe mpaka umenipotea kweli?
Hivi samani kwanza brother, samani. Sawa. Yaani hivi wanawake wenyewe mnaishi nao vipi kwanza?
Kwani kulikoni? Naona umeamka yani unatoka unafoka, sielewi yani. Kwani shida nini?
Yaani huyu Kidawa imefika wakati sasa amekuwa malaya mbwa. Kiasi kwamba anashindwa kutulia nyumbani kwake, anaenda kudangadanga huko. Hapa alipo amenijibu majibu ya ajabu. Ametoka hapa sasa anasema kwenda kugawa dawa, sio kugawa kitu gani. Yaani imefika wakati sasa ile ule umalaya upo kwenye damu kabisa unazunguka. Mwanamke aeleweki sasa hivi, ashikiki, yaani na wala ambiliki. Yaani sisi nimwambie kwa kauli gani?
Tuliambiwa wanawake tuishi nao kwa akili. Kwani wewe unaishi naye vipi? Mbona namuona mimi yuko kawaida tu afu namuona mstaarabu tu.
Sasa brother anaanza kunitukana. Umeelewa?
Na kutukana vipi ndugu yangu, mimi nakwambia kweli?
Kwa hiyo na mimi sina akili sasa.
Au umemaanisha wewe?
Naimaanisha kivipi? Unaona mimi sina akili? Wewe ustaarabu wewe mwanamke kautolea wapi? Na mimi nakuelezea mimi ndo naishi naye. Unaniambiaje mwanamke mstaarabu?
Unaweza ukaishi naye lakini usielewe. Ila mimi kwa sababu tumekuwa wote pamoja, mimi namuona ni mstaarabu.
Naona sasa kukuwa naye wewe imekuwa sasa kigezo cha kumjua yule, si ndio? Wewe umekuwa naye, mimi naishi naye nyumba moja. Umeelewa? Pika pakua. Sasa usilete habari za kujuana kuhusu mmeishi sehemu moja. Wewe pata kushindwa hapo, utaondoka sasa hivi. Yaani unaondoka sasa hivi nakutimua hapa.
Yamefikia huko tena?
Sio amefikia huko nitakutimua kweli. Sitaki masuala yako haya. Oya nisikize. Kwanza nishabadilika. Tembea. Oya tembea.
Bwana Shemu unanifukuza kweli?
Oya wewe nisikize, sitaki maneno. Tembea, si kwangu hapa. Ondoka bwana.
Haya bana.
Tembea bwana, wewe vipi? Unakuwa na akili kama za mwenzako. Kidawa, Kidawa ni Kidawa, Kidawa. Kidawa, Kidawa, Kidawa aina gani Kidawa? Imefika wakati mpaka mimi nakuongea kama chizi. Mimi ni kunywa aina gani? Yaani wewe kaka zako na yote eti kijiji kimoja unajua kijiji wewe. Yaani umecheza naye, mimi nakaa naye nyumba moja, naishi naye nyumba moja, kitanda kimoja nalala naye. Yaani mimi namjua vizuri. Alafu naambia umecheza naye, umecheza naye nini? Si umecheza kupika pika utotoni. Sasa unaleta baadhi ya kupika pika utotoni, mimi nakaa naye ndani hapa ndani nipikia chakula cha kiutu uzima. Pumbavu kabisa. Yaani wewe kaka naye ukoje wewe? Wewe kaka wewe. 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 Pumbavu, wala kurudi tena. Nitakuonyesha mimi na wewe Kidawa wako. Panya kubwa nyewe.
Sikiliza, mimi yule mpuzi wako nishamfuata nikamwelekeza. Wewe sasa hivi ni mke wa mtu, maana kama prosesi zote za kuolewa zimeshakamilika. Kwa hiyo asikufuate tena.
Hivi nikuulize kitu mdogo wangu. Hebu chukua nafasi yangu mimi, vaa viatu vyangu. Wewe si una mwanamke wako na ninamjua. Si una mwanamke wako?
Yeah.
Utajisikiaje mzee akikuletea mwanamke mwingine uoe, alafu mwache yule mwanamke ambaye uko naye?
Kwa hiyo unatakiwa uolewe tu.
Tumia akili vizuri wewe. Tumia akili yako. Usikurupuke tu kwanza kuongea kwa sababu eti sijui wewe ni mwanaume mimi ni mwanamke. Mnachokifanya sio sawa. Yaani wewe muunge sana mkono babako. Siku yakipotokea utakuja kuelewa namaanisha nini. Sasa hivi huwezi kunielewa.
Bishi sana. Afu nampenda sana yule kijana, sijui amempa nini yule mshikaji.
Mtu mwenyewe kawaida sana yani.
Ah, mama toto wapi tena? Mama toto, safari ya wapi tena hiyo eh? Mke wangu nini tena? Hem, subiri kwanza hapa. Unaenda wapi?
Ah. Wewe tabia za kunichunga chunga umeanza lini? Kunifatafata hutaki na ujue ninapotaka kwenda ili iweje? Wewe inakuhusu nini wewe na maisha yangu wewe?
Sasa si umerudi sasa hivi mpenzi wangu, unataka kuondoka tena unaenda wapi? Hebu mpenzi wangu naomba unionee huruma basi kidogo eh? Yaani mimi ni mume wako najua, mimi ni mume wako. Tulia basi mpenzi wangu, usijali, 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 tulia.
Nini?
Tulia kama ujeni.
Toka lini shetani kageuka kuwa malaika wewe? Wewe toka lini umeanza mimi kunijalijali sijui kuonesha hizi huruma huruma zako hizi?
Ah, lakini mke wangu, hii huruma yote inakuja kwa sababu mimi mwenzako muda mrefu sijapata dawa yako. Alafu nina miezi zaidi ya 6 tangu nitoke kijijini nimekuja mjini bado sijapata hiyo huduma yako. Basi nakuomba leo mpenzi wangu usiende kokote. Naomba leo dawa unipatie humu ndani, hiyo dawa leo usipeleke huko mtaani. Unajua mke wangu, unajua mimi nakupenda my love, my sweet, my Russian, my carpet, my sweet. Unajua mke wangu wewe ni mrembo sana wewe. Yaani wewe ni mrembo.
Kwa unataka.
Eh. Taka.
Sawa, twende ndani.
Kweli?
Nitagairi sasa hivi niondoke katika akili yangu.
Ah. Tena. Jamani majirani eh. Sijakasikia bure. Nimepata leo dawa nyumbani ipo.